Asubuhi. Yes, asubuhi bado. Habari za asubuhi na karibuni kwenye mkutano huu kuelekea mchezo namba 12 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao Kagera Sugar kutoka kule mkoani Kagera, mchezo ambao utakwenda kuchezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 1 kamili usiku. Tupo na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola akiwa ameongozana na nahodha msaidizi Shomari Kapombe. Wao kwa upande wao nakwenda kutueleza vile ambavyo timu imejiandaa kwenda kuwavaa Kagera Sugar hiyo kesho. Karibu Matola, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC kupitia wanahabari walioko mbele yako.
Cha kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mungu. Kiukweli tunajua muhimu ya game ya Kagera. Sio mechi rahisi, siku zote hakuna mechi rahisi ambako Simba anakutana na Kagera. Siku zote mechi ni ngumu. Lakini tumejipanga na tumejiandaa kupata matokeo pamoja kwamba na ugumu wa mchezo tunavyoelewa Kagera, lakini tumejipanga na tumejiandaa kupata matokeo pamoja kwamba mechi haitakuwa rahisi.
Yes, Matola amemaliza kwa kueleza kwamba wamejipanga kupata matokeo japo mchezo unaweza usiwe rahisi kwao. Karibuni kwa maswali. Maswali matano kwa kocha Selemani Matola. Swali la kwanza. Swali la kwanza kwa kocha Matola. Karibu.
Mwalimu, katika mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold tulishuhudia mabadiliko ya mapema kipindi cha kwanza, na mabadiliko haya naweza kusema ndio starting point ya kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Geita Gold. Inawezekana ama tutegemee kuendelea kuona mabadiliko ndani ya kikosi chako cha kwanza kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi nafikiri kila mechi inakuwa ina mipangilio yake, ujue. Kwa hiyo mechi ya Geita ilikuwa ina approach yake na mechi hii ina approach tofauti kabisa. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kuleta mabadiliko ya mechi ya Geita tukaleta kwenye Kagera. Hii ni mechi nyingine tofauti kabisa.
Asante kwa majibu. Swali la pili, karibu.
Asante. Kwanza kocha, hongera kwa ushindi wa mechi iliyopita. Lakini swali langu kubwa ni kwamba wanasimba wamekuwa na utaratibu wa kuiona timu yao ikiwa inacheza vizuri hata kama ikiwa inapoteza. Lakini ukiwasikia wadau wa soka nchini namna ambavyo wanaizungumzia Simba licha ya kwamba walipata ushindi wa mechi iliyopita, wanasema kwamba Simba haikucheza vizuri kama ambavyo wao wametarajia. Pengine kwenye mchezo wenu wa kesho tutegemee soka la aina gani ambalo litakuwa linawavutia wanasimba lakini pia lenye matokeo?
Ni kweli unavyosema kwamba, lakini tunahitaji kushinda na kucheza vizuri zaidi kama ambavyo unavyosema wewe. Haikuwa mechi mbaya mechi iliyopita, japokuwa unavyosema ilikuwa nzuri zaidi. Nafikiri mechi ya kesho itakuwa ni nzuri na bora zaidi. Tutahakikisha tufanye kile kitu ambacho wanasimba wanahitaji, timu iperform na kuweza kupata matokeo.
Bado kuna nafasi tatu za maswali kwa kocha Selemani Matola. Karibu.
Kocha, pengine watu wangependa kujua kwa kilichopita na ambacho kitacheza kesho. Pengine kuna mchezaji yoyote ambaye utamkosa pengine kutokana na majeruhi ama tatizo lolote?
Kiukweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa hatuna majeruhi yoyote. Wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo ni benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani aanze juu.
Maswali mawili ya mwisho. Karibu.
Asante. Kocha, katika timu yenu eneo ambalo linaonekana kuwa na pressure kubwa ni eneo la ushambuliaji. Mashabiki wanaonyesha kuwa kuona kwamba washambuliaji waliokuwepo hawatoshi. Psychological, maandaaje idara yenu ya ushambuliaji kuhakikisha kwamba wanakwenda kukidhi haja ya timu na mashabiki kwa ujumla ya kufikia lengo la timu, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho?
Nafikiri ni tatizo tulilokuwa nalo toka msimu uliopita kwenye swala la striking. Tunajitahidi kupambana kuhakikisha tunaliweka vizuri, lakini nafikiri mechi iliyopita tuliweza kupata magoli matatu. Sio kazi rahisi na sio kazi ndogo kupata goli tatu kwa timu kama vile Geita. Kwa hiyo nafikiri katika uwanja wa mazoezi bado tunaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha tunakaa vizuri katika nafasi hii.
Swali la mwisho kabla sijampa nafasi kocha Selemani Matola ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club. Karibu.
Ya Matola, timu yenu kwenye idara ya kiungo inaonekana kufanya vizuri hasa anapo Chama uwanjani, lakini anapotoka Chama inaonekana kama kupwaya. Nafikiri mnalifanyia kazi kiasi gani ili inapofika inatokea Chama anapumzika, timu bado inaendelea kuwa na ubora ule ule?
Nafikiri Timu ni wachezaji 11, huwezi kumtegemea mchezaji mmoja peke yake, na yeye ni binadamu, ni mashine, anachoka, anaumia. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunacheza vizuri hata kama Chama anakuwa hayupo, lakini japokuwa ni mchezaji muhimu kwetu sisi na ni mtu ambaye kikweli amekuwa akiunganisha timu vizuri. Kwa hiyo lazima tuweze kutafuta na wabadala wake wa kuweza kwenda kumsaidia. Nafikiri tumelisikia hilo na tunalifanyia kazi kwenye viwanja vyetu vya mazoezi kuhakikisha tunakuwa na kikosi ambacho kiko imara na hakina makosa madogo madogo.
Asante Mwalimu Matola. Sasa nikupe nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia utume ujumbe kwa mashabiki wa klabu nyingine ambao wana mahaba ya dhati na ligi kuu ya NBC.
Kikubwa kwanza mimi niwapongeze baada ya kupoteza mechi ya Ngao ya Hisani, lakini kwamba waliweza kutupa support katika mechi ya juzi, na naomba kesho tena waje na sisi tutahakikisha tufanye kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante. Sasa tumpe nafasi nahodha Shomari Kapombe aweze kutupatia siri kutoka kambini. Karibu Shomari, zungumza na wanahabari, waeleze mmejiandaaje kwenda kuwavaa Kagera Sugar, bila kusahau mipango yenu kuelekea msimu huu baada ya kuwa mmepata ushindi katika mchezo wa kwanza.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maandalizi yetu mpaka sasa hivi yameenda vizuri, na kwa upande wa wachezaji wote tuko vizuri na tumejiandaa mchezo huu tunaenda kwa face Kagera vizuri, kwa sababu tunajua Kagera mchezo wa kwanza waliweza kucheza na against Azam, wameweza kupoteza. Kwa hiyo na imani watakuja na approach nyingine ya game, lakini tumejiandaa vizuri na tunashukuru benchi letu la ufundi kwa kuweza kutujenga vizuri kuelekea katika mchezo huu.
Asante. Kuna nafasi tano za maswali kwake Shomari Kapombe. Swali la kwanza, karibu.
Nahodha, mchezo wa kwanza wa ufunguzi dhidi ya Yanga mlipoteza, lakini mchezo uliofuata ambao ni wa kwanza wa ligi kuu mliweza kupata ushindi wa mabao 3-0. Pengine kama wachezaji, mchezo huu umeongezea morali kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar? Ukiangalia mchezo uliopita walipoteza.
Tunajua mchezo wa Ngao ya Jamii tuliweza kupoteza, lakini tuliweza kujipanga vizuri katika mchezo wa Geita tukaweza kupata pointi 3. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kuendeleza mwendelezo ule tuliofanya katika mchezo wa Geita ili kuweza kupata pointi 3 ili kuweza kujihakikishia tuna katika mechi mbili tuna pointi 6.
Swali la pili.
Kumbe Kagera ni timu ambayo ina rekodi ya kuisumbua sana Simba. Msimu uliopita tulipoteza kwa bao 1-0, tumekuja kushinda hapa uwanja wa Mkapa. Pengine kuelekea katika mchezo huu mmejiandaaje kuhakikisha kwamba ile rekodi mbaya mnaifuta ya kupoteza dhidi ya Kagera?
Cha kwanza sisi kama wachezaji tunajua mchezo Simba na Kagera unakuwaga sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu, na tunajua design gani ya jinsi Kagera anapokuja ku approach Simba anapokuja kucheza nao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha tunaweza kupata pointi 3, na tunachoshukuru zaidi kwamba benchi letu la ufundi wamefanyia makosa yote kazi na wametupa approach nyingine ya kuweza kwenda kuface Kagera Sugar.
Swali la tatu kwa Shomari Kapombe. Swali la tatu.
Ya Kapombe, hongereni kwa mchezo uliopita, ushindi ambao uliwafanya nyinyi kuwakaa kileleni. Na wewe pamoja na wachezaji wenzako mnapokuwa kwa kambini mazoezini, mnazungumza nini na mnakuwa mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba hamuondoki kileleni mpaka ligi inamalizika?
Sisi kama wachezaji kikubwa kabla ya ligi kuu kuanza huwa tunakuwa na malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama wachezaji pamoja na klabu. Kwa hiyo tunapokuwa kambini au mazoezini huwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kutimiza majukumu yetu tuliojiwekea sisi kama sisi na majukumu yote ya klabu. Kwa hiyo kila mchezo tunapoingia tunahitaji kucheza kwa ajili ya kupata pointi 3 ili kuhakikisha yale malengo yote ya klabu tumeweza kuyafanikisha kwa 100%.
Asante. Swali la nne. Swali
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!